Maandamano haiwezi tena kufanyika katika hii taifa letu la Kenya.
Tunaanza upya.
Raila Odinga hatakubaliwa tena under any arrangement.
Tutakuwa na kamkunji ingine Jumatano ijayo, wapende wasipende.
Baba akisema ni maandamano, ni maandamano na ni maandamano.
Acha kuniguza.
Nasikia vibaya huko.
Kesho kutakuwa na amani Kenya. Nasikia wale majamaa wanataka kufanya maandamano.
By sheer threat, that language, Kenyans are now more angry.
Nauliza Ruto,
Hawa ndugu ni vichwa ngumu.
Kijana umesaidia anamangamanga na pesa ya serikali bure ni Salini.
Mimi sitambui.
Natambua nani?
Baba.
Ndio tunaona ya kwamba Salini aliuza smoky.
I deliberately appointed this young man because I wanted to break the jinx.
What are you saying, bwana?
Na ukamtafutia kazi ya kupanda miti.
Si tumekubaliana jameni ya kwamba sisi wote tupande miti?
Kujiita eti first daughter ambaye hata mtoto wa Uhuru Kenyatta.
Yeye anasema ya kwamba Raila Odinga anafandi vijana.
Si Malala. Kijana mgani umeandika kama si Evans Kidero?
Mimi nataka niwaambie mapema na mchana. Mimi nataka niwatangazie mapema.
Mahali moja walifunga barabara.
Hii mambo ya pombe haramu tutaizima.
Yule mzee ya maandamano ameamuka tena.
Bwana Agwambo.
Sasa ni saa ya kupiga parapanda.
Wewe mimi nilikunyorosha asubuhi na mapema.
Sasa anataka kuforce handshake.
Rada, unadu?
Nyinyi mnataka handshake?
Hujajua mimi ni nani?
Wewe umeshindwa kura mara tano.
Ah, che.
You are now at 80 years. Ni nini unajaribu kutafuta?
Usiniulize.
Where are you going to start?
Go and ask your grandfather.
Surely. If you have gone to the people of Kenya for 5 times.
Mimi nataka niwaambie hivi.
Kila ukikaa sijui serikali hii ni mbaya, si uhame uende Uganda.
It is okay because we have a constitution that gives everybody rights.
Jana nimepatana na mtu akaniambia napigana na mkubwa.
We are going to have a conversation as a nation about demonstration.
Nataka Ruto ajue yeye si mkubwa yangu. Mimi ni mkubwa yake. Hakuna siku king amekuwa mkubwa kuliko priest.
Kwani nyinyi mnatakaje?
Toka katika ikulu, baba aingie huku ndani.
Simbo.
Hakuna siku king amekuwa mkubwa kuliko nini? Priest. Na hakuna siku king atakuwa mkubwa kuliko nani? Priest.
Hawa marafiki zangu, ndugu zangu hawa wawili, watu ya handshake.
Kings walikuwa wanaendanga kwa priest wakiinama wakiomba msamaha na wakiomba kusaidiwa. Hakuna na haitawahi kukua. Kwa hivyo Ruto, wewe si mkubwa yangu, mimi ni mkubwa yako.
Allah. Allah.
Kumani na zao.
I never expected it.
That is arrogant. Ukicheza na huyu mzee.
As a government we have said enough is enough.
Maandamano Eldoret.
Headline, bei ya mtungi ya gas lazima iteremuke chini ya uongozi wa Rais William Ruto.
Rigathi Gachagua, sijui hiyo ndio ng'ombe gani? Aibu kwako.
Wewe piga sisi ukitaka.
Uasin Gishu. Kwa kina Ruto. Kwa kina president. Ati maandamano na sufuria. Unaenda wapi?
Raila Odinga hatakubaliwa tena under any arrangement again to cause violence.
Mimi ndio nilikuwa deputy party leader wa ODM.
To create deaths, to destroy property. It will not happen. He will not be allowed to do that again. We have a responsibility as a government to protect life and property.
Ukicheza na huyu mzee.
Takriban miezi 8 zimepita na Wakenya wanajiuliza, na je, Zakayo ni nani?
Duniani hakuna mambo ya kuja kubembelezwa.
Sasa yeye ameanza vita na sisi.
Ruto uza Kenya, kila mtu mpe pesa yake ahame.
What are you saying, bwana?
Mimi niko tayari.
Okay.
Finya, finya wa Kenya wabaki na finya watu walivyo wote, finya.
God have mercy upon
Uchumi hii ikuje mzuri. Finya kabisa.
Unataka kunikula?
Absolutely 100%.
Unataka kunikula?
Absolutely 100%.
Finya wote ambao walipo koti, finya. Mpaka waimbe mzuri tu. Uhuru ameanza kujitokeza.
Look at my face. Like I could have killed a lot of people.
Raila amejitokeza. Kuna wengine endelea kufinya. We Kenyans tuko nyuma yako.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
Mapema ndio nini?
Yeye ndiye ametangaza vita.
Polisi wa Kenya, ni siku gani mtawahi fikiria, majority of you, siku gani mtawahi fikiria level moja na raia?
My friend, stop the arrogance.
Mimi nataka nitangaze leo
Even the deputy president talking about me a lot.
ya kwamba wale ambao watahukumiwa
Lazima tuteremushe bei ya unga ikuje chini.
Anaitwa ule bwana wa mapromise.
kwa sababu ya kuharibu
Tumewasamea, lakini haiwezekani ati mtu akiwa pale nje.
Information of the 1,300 people killed, 70% of those people were killed by the police.
Ndio anatoa pesa ya kuenda kulipa vijana kuvuruga serikali.
Mali ya Wakenya.
Mimi ningetaka niseme kwa niaba ya serikali nikiwa hapa Nakuru,
kuharibu haki ya watoto na watoto wa watoto wetu.
The security withdrawal comes days after William Ruto promised.
Nasema Mungu nisamehe, lakini hawa ambao watahukumiwa nitaweka kidole wanyongwe.
Hii msichana kuna kitu kingine.
Ala.
Na mimi nilipanga, unajua yeye ni mtu ya kutumia njia ya kando kando.
Na kupima sana, umekuja juzi na uko na mdomo kabisa.
Pale Ikulu nimeweka mitego kila pahali, akionekana ananaswa.
Kwenda mbali sana wewe mjinga sana.
Kesho kutakuwa na amani Kenya.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
Wewe hujui sisi vizuri, utatujua. Sisi ni watoto wa Mau Mau.
I never expected it.
Saa hii tu kazi ni mingi.
Motherfucker. What are you saying, bwana? What are you saying?
Ukijaribu hiyo tunakupatia warning. Ukijaribu.
Do you come with two teachers?
Nobody is going to threaten me or blackmail me to do the things they want.
Okay.
Rais nisikie.
Okay.
Hawakupendi. Usipowapa kile wanachotaka, wembe ni ule ule, watakunyoa hawa.
Meni, kwa nini tunabishana? Tunaulizana nini?
The innocent Kenyans who are demonstrating in the streets of Nairobi, wherever they are, stop sending Kindiki, soprano lady.
Allah, Allah, Allah.
That one is a soprano lady. The man who has got a voice of a soprano who cannot even give a stress to an innocent insect.
Jesus is Lord. God have mercy upon us.
Stop sending Kindiki.
Na wale wanaunga mkono serikali, msilazimishe watu kukubaliana na sera za serikali. Wako na uhuru wa kuwa na maoni tofauti. Hiyo ni demokrasia yetu.
Just imagine Koome left.
I deliberately appointed this young man.
Bungei left.
Yes.
We are now going to deal with Kindiki once and for all on Wednesday, Thursday and Friday.
Na mkinijaribu mtajua hamujui. Nyinyi mnanielewa?
Matako, matako juu.
Yesu!
Matako juu.
We cannot be cowardized by your statements.
Wewe piga sisi ukitaka. Tupige. Na watu ya gazeti muandike hiyo nimesema. Mimi hakuna pahali mnaweza kunipeleka.
Mahali moja walifunga barabara, ambulance ilikuwa imebeba mama mgonjwa.
Kama Uhuru Kenyatta alishindwa kunipeleka popote, iko wapi mnaweza kunipeleka mimi? And let the advisors ambayo wanazunguka sisi kujaribu kutuambia ati tuongee na yeye, ati apoeshwe. Anapoeshwa yeye kwani ni mtoto?
Tupige ukitaka tupiga.
Wacha moto wake, wake, wake.
Jana nimepatana na mtu akaniambia napigana na mkubwa. Nataka Ruto ajue yeye si mkubwa yangu.
Wewe.
Mbuto.
Unatambua nani?
Baba.
Mimi sikaribii mpaka hii joto hii iishe.